Matukio Live TV, habari.
Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuimarisha mashirikiano ya kimataifa na kisekta, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri sekta nyingi za kiuchumi na kijamii. Aidha, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuimarisha ushirikiano huu katika kuratibu na kusimamia maafa na magonjwa ya milipuko.
Hii afya moja inasemwa vizuri sana na ina mkakati na ina jukwaa, lakini tumeona baadhi ya subsectors hazishirikishwi sana. Kwa mfano wanyamapori, kilimo, mazingira. Unaona ushirikiano ulikuwa mkubwa zaidi kwenye elimu na afya na maeneo mengine.
Lakini changamoto iliyopo sasa hivi sasa ni kufika kwenye jamii na kuweza kuwaelezea. Sio kwamba hawaelewi vitu ambavyo vinafanyika kule chini, lakini wao kujua kwamba kuna umuhimu, nikikuta mnyama amekufa njiani, kwa mfano mbwa, sitakiwi kunyamaza na kupita, natakiwa kuona taarifa, kutoa taarifa kwa mamlaka husika.
Swala la afya moja kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu inatekelezwa kwenye ngazi ya kitaifa, ambapo ofisi ya waziri mkuu ndio inahusika na swala zima la uratibu, lakini utekelezaji bado haujashuka kwenye ngazi za chini, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya.
Hii zana ya afya moja kwa sasa ina takriban ya miaka 12 mpaka 13 hapa Tanzania, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwaleta pamoja sekta zote na wadau wote ambao wanafanya kazi zinazoweza kuingiliana na kushabiana katika kudhibiti magonjwa yanayoweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu ama yanayoweza kusababishwa kutoka kwenye mazingira na wanyamapori.